Kuhusiana na ufungaji wa mitandao ya umeme kwenye majumba, hii inatokana na kanuni ya ufungaji wa wiring kwenye majumba ambayo imetoka toka mwaka 2016. Ni vile tu watu wengi hawapendi kufuatilia, lakini kanuni ipo toka mwaka 2016, na kwa kipindi cha takribani miaka 3 nyuma EWURA imekuwa na mfumo system ambayo imeunganishwa na system za TANESCO kwenye uunganishaji wa umeme. Hadija aliuliza kwamba sasa tunafanyaje ili watu wasiendelee kutumia mafundi ambao hawana leseni za EWURA. Kwanza kwa sasa hivi haiwezekani kufanyiwa wiring na fundi ambaye hana leseni kwa sababu hutaweza kuwa connected. Ili uunganishwe umeme na TANESCO, mafundi wote wenye leseni za EWURA wameunganishwa kwenye mfumo unaoitwa NiConnect wa TANESCO. So ili TANESCO akuungie wewe, lazima fomu yako ya maombi ipitie kwa fundi ambaye ana leseni ya EWURA. Kwa hiyo hiyo hofu yako iondoe. Yamkini inawezekana ukawa umefanyiwa wiring na mtu ambaye hana leseni, lakini wiring hiyo haitakuwa connected mpaka mtu mwenye leseni aithibitishe kwamba wiring hii ni salama kwa ajili ya kuunganishwa umeme. Kuhusiana na swala la kutoa elimu, tumekuwa tunatoa elimu toka 2016 kuhusiana na matumizi ya mafundi ambayo wana leseni za EWURA na tunaendelea kutoa elimu. Tunatoa elimu kwenye kanda, tukiwaita mafundi, tukiwaita wananchi, I mean mafundi wenye leseni na wasio na leseni. Tunawaita pia wananchi ambao ni watumiaji wa umeme kuwaelimisha kuhusiana na matumizi ya mafundi ambao wana leseni. Lakini Bwana Titus hapa na idara yake wanafanya kazi kubwa pia kuelimisha kwenye vipindi vya redio. Kwa hiyo na nyinyi pia mtusaidie kuelimisha kwenye hili kwamba watu waendelee kuwatumia mafundi wenye leseni. Lakini pia haishii hapo, hata hiyo wiring ambayo imefanywa na fundi ambaye ana leseni bado inahitajika kukaguliwa periodically, ndani ya miaka 5 inatakiwa ipitiwe tena kuzuia hizi ajali nyingi ambazo tumekuwa tukikumbana nazo za moto. Nadhani nimejibu, asante.
Iliagiza hivyo ni kutokana na kwamba kulikuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kwamba watumishi wa mamlaka mbalimbali wanafika mahala alafu wanakuletea tu kwamba hii ndio bili yako. Sasa tukatoa agizo kwamba mita zinavyosomwa, kwanza mwenye mita awepo. Baada ya kusoma mita, mmesoma wote, inakuja utatuma ujumbe kwenye simu ambayo najua Watanzania wanaopata. Ule ujumbe unaweza kuwa unakuambia kwamba mita yetu tuliyoisoma inasema kiasi hiki, then ule ujumbe unaweza kukaa kama siku 2 au siku 3, kwa maana ya kwamba inatolewa huo muda ili kujadiliana kwamba hii bili ulioniletea sio halali au iko halali. Ukishakaa siku 3 bila majibu, ndio anakuletea bili halisi ya kulipa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tunaona kama malalamiko yanapungua. Lakini kingine ambacho tuliagiza ni kwamba ni marufuku kwa mamlaka ya maji kukata huduma ya maji siku za weekend, sababu huo unakuwa ni kama unyanyasaji. Kama mtu ana makosa, mkatie siku ambazo atakuja ofisini kutatua kosa ili huduma irudi. Kwa hiyo hii ya kusema mtu anakata siku ya Ijumaa saa 12 jioni, hiyo hairuhusiwi kitaratibu na hairuhusiwi kiudhibiti. Mtu ambaye anakuwa amefanya hivyo, mamlaka inafanya hivyo, inakuwa inakosea na haitakiwi kufanya hivyo, sababu inaweza kuchukuliwa sheria ili kuwajibika kwa kile ambacho inakifanya. Kwa hiyo ni Watanzania kwamba kuwa moja makini, lakini kingine ni kwamba Watanzania tunawahamasisha wasome mikataba ya huduma kwa wateja kwa mamlaka mbalimbali walizonazo. Kila mamlaka iliyoko hapa nchini, zile mamlaka 25 za mikoa zote zina mikataba ya huduma kwa wateja, hata za mamlaka za wilaya. Ule mkataba wa huduma kwa wateja unakupa wajibu wa wewe ufanye nini na wajibu wa mamlaka ifanye nini. Lakini kutokana na kwamba mamlaka zimekuwa hazihamasishi kujulikana kwa mikataba hiyo, ili Watanzania hao wasiibuke na kuanza kudai haki zao. Kwa hiyo kupitia chama cha waandishi wa habari JOWUTA, tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba kila mamlaka ya maji Ina mkataba wa huduma kwa wateja. Soma ule mkataba unasema nini, utakuta haki zako zimo mle. Watu wengi wanaumia kutopata haki kwa kuwa mamlaka za maji hazitangazi mikataba yao ya huduma kwa wateja, kama sisi EWURA ambavyo huwa tunasema mkataba wa huduma kwa wateja unasema nini, ili utubane, sababu lengo la mkataba wa huduma kwa wateja tunataka utubane sisi tunaotoa huduma. Kwa hiyo na sisi tumewapa mikataba ile mamlaka za maji kwamba zigawa kwa watu, lakini zina ofisi za watu wa mawasiliano na habari, lakini hao watu hatusikii wakitangaza mikataba ya huduma kwa wateja. Labda nyinyi mtuambie kama kuna mamlaka ulishaisikia inazungumzia kwamba ina mkataba wa huduma kwa wateja. Na hicho ni kitu muhimu sana katika utoaji wa huduma kwenye masuala ya udhibiti.
Mimi ni Selemani Msuya, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Habari Tanzania JOWUTA. Kama tulivyoeleza awali kwamba tulikaa kama uongozi tukashauriana tuandike ombi la EWURA kutoa mafunzo kwa wanahabari, kwa maana wanachama wetu zaidi ya 400 walioko nchini, na hatukuwapangia mkoa wa kuanzia, ila uamuzi wa kwamba waanzie Dar es Salaam walitoka kwao, na tunawashukuru kwamba hawajakosea kuanza na Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam pia ndio mkoa wenye wanachama wengi. Hivyo elimu hii ya leo ambayo imetolewa kwa waandishi wa habari ilikuwa imelenga sisi tuone kwamba namna gani tunakuwa sehemu ya EWURA katika kueleza taarifa kuhusiana na masuala yanayofanywa na EWURA. Nadhani mmeelezwa kuhusiana masuala ya mikataba hapa ya mteja na vitu kama hivyo. Haya yote tusingeyajua kama ingekuwa sio kupata hii fursa ya leo ya kukutana na EWURA na kueleza. Hivyo rai yetu sisi kama JOWUTA ni kuwaomba waandishi wa habari tuwe mabalozi sahihi katika kuelezea jamii yanayofanywa na EWURA na namna wananchi anayeweza kuyafanyia kazi ili kuwepo na ushirikiano chanya kati ya EWURA na taasisi zingine ambazo ziko chini ya EWURA katika kutekeleza majukumu yake. Lakini lingine ni kwamba mafunzo haya sisi tulizingatia kwamba yalete tujengea elimu. Sio kwamba hatukuwa na elimu pase, ila tuendelee kuboresha kwamba uandishi wetu ukiandika masuala ya nishati, maji, gesi na umeme huo na uelewa sahihi, na watu wa kueleza kuhusu na mambo ni EWURA na watu wengine. Hivyo leo tumeanza na EWURA, tutaendelea kuomba wengine wa sekta zingine, lakini bado tunawaomba EWURA sisi waendelee wafikia wanachama wetu wa mikoa mingine ambao zaidi ya 300 hawajashiriki mkutano huu wa leo, wapate hii elimu na kwenda kwa sababu hapa mtatoa taarifa ndio, lakini kwa maana wale waandishi tuwe familia na hili eneo, lazima tuende na mikoa mingine, na ni rai yetu kupitia mkurugenzi wao mkuu Dr. James, hili litafanikiwa kwa sababu lengo letu sisi ni kutoa elimu na kusaidia katika mawasiliano kati ya EWURA na wanahabari na wananchi kwa ujumla na serikali yetu kwa ujumla. Ndio hayo tu ya kusema.